42. So nahitaji utulivu hali ya juu sana. Shemasi wangu mkuu, nisaidie jukumu. Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 38 hadi 42, tutakuwa namalizia hapo. Mzee Mwangata atasoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili 12 12 mstari wa 9. Kalian tutasoma kitabu Wakorintho wa kwanza 10 13, 10 13, Wakorintho wa kwanza. Sema amen. Judith, Injili ya Luka sura 22 22 22. Wewe ni mwalimu, unaweza kusoma kwa haraka mstari wa 32 38. Luka Mtakatifu 22 22 22 32 38. Unaweza kuandika andiko kwa nyongeza, kwa nyongeza katika kitabu kile cha Ayubu 1 mstari wake wa 8 hadi 22. Naweza tusisome yote. Naomba nianze kisha atafuata mzee Mwangata. Kitabu cha Mathayo sura yake 26, maneno ya Mungu yanasema mstari wa 36, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akamwambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Nikaombe. Baraka nisogezee monitor zangu. Nikaombe. Aha. Akamstari 37, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami katika hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywea, mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ni mara ya pili. 43 anasema akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawacha tena akaenda kaomba mara ya tatu, akasema maneno yale yale, ikiwezekana maanake kikombe hiki kiniepuke. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetu, tazama yule anayemsaliti amekaribia. Unasoma kwa haraka mzee.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Sawa.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Haleluya. Maana neema yangu ya kutosha. Madam, simama usome haraka.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayetenda jambo hilo. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani atakayehesabiwa kuwa mkubwa.
Tulia hapo hapo, twende kwa Kalian.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Oh, gusa, kuna mlango wa kuingia, kuna mlango wa kutoka. Sema amina. Mwambie usitie shaka, kama lilikuja kwa mlango litatoka kwa mlango wa pili, katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Ayubu, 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 kuna maneno natamani tuyasikie pale. Aha, sura ile ya kwanza nasoma tu mstari wake wa 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikaanguka Hao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu nikuletee habari. Ndipo Ayubu akainuka, ndipo Ayubu akainuka, usahau hilo neno, akalalua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Aha, naanzia hapo ibada. Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu ni uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mstari wa 22, naomba ushikilie sana hapo. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kama ni watoto wa Mungu wa kike na wa kiume, waseme amen. Andika message inayosema kwa nini Mungu ameruhusu nipite katika jaribu hili kipindi hiki. Sawa, maana kila mtu anaruhusiwa kuandika anavyoweza. Kwa nini Mungu ameruhusu upite ama nipite katika jaribu hili kwa wakati huu? Anayo sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema ana sababu. Sasa nitatembea kwenye hizo sababu chache na nini cha kufanya ukikutana na hizo changamoto, kama sio leo, kama sio kesho kutwa, kuna vitu unaweza kukutana navyo. Kitabu cha Danieli sura yake ya 3, nasoma kwa haraka, mstari wa 14. Anasema Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mtaki hata hamtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti na panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na mazi yanayolia sana, anasema na ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha. Aha, anasema ni vyema basi, msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto. Naye ni nani? Ni Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu. Aha, kama kuna mkono mwingine, lakini sisi tuna mkono wa tofauti. Kama ni amina, sema amen. Ndipo Shadraka, mstari 16, na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru hili iwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sio hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kumtumikia miungu yako wala kuitumikia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Sema amen. Kwa utamu wa hiyo story unakuta wale jamaa kweli wakakamatwa, moto ukawaka, halafu wakawatupa kwenye moto, lakini walitoka. Sema amina. Ninakuombea Mungu wa mbinguni, hata kama upo kwenye moto mkali kiasi gani, Bwana aingilie kati akutoe kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Sema amina. Ajabu akasema tulitupa watu watatu, mbona tunaona wanne na huyu wanne ni wa tofauti. Mtakatifu wa Bwana, nipungie mkono dakika chache sana, usianze kuniombea yule pale, naanza kuniombea yule pale, mguse hapo. Ule niuzia simu mguse hapo, si unajua ameshapata. Semeni amen. Ninahubiri ujumbe unaosema kwa nini Mungu ameruhusu upite nyakati hizo ngumu. Nyakati ngumu zipo. Semeni amen. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu kinazungumza habari ngumu. Kwa nini mwenye haki anateseka? Lakini anasema mateso ya mwenye haki usiniangalie mimi. Kwa mkupewa kumwamini tu Kristo, sura yake ile ya kwanza wa Filipi mstari wa 19 na 20 anasema sio kumwamini tu ila na kuteswa kwa ajili ya Kristo Yesu. Wengi wetu tumeanza Milele. Pasaka tunakumbuka kuna jambo lilitokea, sio kula tu, sio kuvaa tu, kuna jambo lilitokea. Ilikuwa Yesu ameubeba uchungu kwa ajili ya Mtanzania, amebeba uchungu kwa ajili ya nyumba yako. Unaokalia punga mkono, nimekuona na dakika zenyewe chache tu, sema amen. Bahati mbaya sisi ambao tumeaminiwa na Mungu kubeba bendera ya ushindi ndio tunamwangusha Yesu. Amen. Hakuna jaribu geni, hakuna jaribu jipya, yalikuwepo, yapo na tutatoka. Nasema tutatoka kama dhahabu. Wewe hujaweza kutupa kwenye tanuru la moto unaowaka. Wewe hujaweza kutupa kwenye tundu la simba wakali wakali na ukachomoza ng'ambo ya pili. Halafu waraka unaandikwa, hakuna Mungu wa kuabudiwa zaidi ya Mungu wa Danieli, wa Meshaki na Abednego. Huyo ndiye ambaye tunamtaka. Lakini kuna kamanda mmoja, kuna komando mmoja aliamua kujitoa muhanga, kama ni kufa na tufe, lakini majaribu hayataturudisha nyuma, majaribu hayatatufanya turejee kwenye imani tulikotoka. Tutamng'ang'ania, tutamng'ang'ania, kitaeleweka. Neno majaribu maana yake ni mambo yanayotupata tusipotarajia, hata kama tuyapendi, lakini unajikuta no from where umeshaingia kwenye majaribu. Nani kayaleta sijui. Aliyefiwa usije ukamcheka aliye. Namba mbili, usimcheke anayeumwa. Aliyefiwa hakuomba afiwe, anayeumwa hakuomba aumwe. Sema amen. Na mimi naongezea, usimcheke anayepita kwenye jaribu. Ni kikombe tu cha muda, ni wakati. Ni wakati atakuwa ameshashuka kwenye ule mlima, halafu wewe ndio unakwea. Na kama ulikuwa na tabia ya kutoa ngazi wakati wenzako wako pale juu, itakula kwako asubuhi ya leo. Vyanzo vikuu vitatu vya majaribu. Chanzo cha kwanza ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Andika kwa herufi kubwa. Inawezekana usielewe, lakini sio vitu vingine usimsingizie shetani. Kuna mara anasema ikimbia nini? Anasema ikimbia nini? Hilo ni neno, sio neno. Ikimbieni zina. Kwenye andiko lililosoma anasema ombeni. Kwa nini tuombe? Simple tu, tusinge nini? Maana yake unapo kwa maombi ni ulinzi. Sisi tumeamua mwaka huu. Baada ya Magripina, nyosha mkono. Wiki mimi na wiki na mwaka una wiki 50 na ngapi? Mwaka una wiki ngapi?
Wiki 52.
Wiki una wiki, mwaka una wiki 50 na ngapi? 50 na ngapi?
52.
Sasa mwaka huu tumekusudia kanisa kama kanisa tutaomba mara 52 mkesha. Nasema tena, wewe lala. Hiyo nje ya mikesha idara, wajua usipunga mkono. Tutaomba mara 50 na ngapi? Tutakuwa na mkesha. Na kwa nini tunaweza, kwa nini tuombe Alhamisi? Kwa nini tusiombe Ijumaa? Sisi hatuongozwi na liturujia, sio lazima Ijumaa. Tunaweza kuomba hata Jumatano. Tunaweza kuomba hata Alhamisi. Tukaomba hata Jumamosi kuamkia Jumapili. Semeni amen. Haiko kusaidia. Tunaomba Alhamisi ili Ijumaa tuwe na ibada, halafu Jumamosi tupate muda wa kuja kuiathiri ibada ya zoni mitaani, ambao wewe wakati mwingine unaidharau. Sisi hatuidharau. Tulikuwa kwenye kikao cha halmashauri hapa, tukasema hapo tuhamishe hiyo zoni ije kanisani. Nikamwambia sawa, ila mjue jambo moja, zoni ya mitaani inatusaidia, tunapata wahubiri wengi. Leo amehitimisha mzee Mwangata peke yake, Lakini kwenye zoni tunapata watendakazi wanaotumika kwa wiki wangapi? Zaidi ya 8. Hatujainua vipawa? Hatujainua vipawa, tuwafundisha karama, tujainua karama za wengine. Nikaambia okay, basi tukubaliane. Tukirudisha shule ya wanafunzi Jumapili, sadaka mnazopata ambazo mnazipigia makelele zile zingine zitarudi kanisani. Mko tayari? Hapana mchungaji. Maana sadaka yote inatakiwa pia iende kwenye watu ya Mungu. Chanzo cha kwanza anaweza kama wewe mwenyewe. Kabla maisha yako hujaangalia kwa nini hayaendi, angalia, usiangalie mchawi wa kule nje, inawezekana ni wewe. Unafuata vigezo na kanuni za kimungu. Chanzo cha pili cha majaribu ni shetani. Andika. Chanzo cha pili cha wewe kupita kwenye majaribu ni shetani. Wakati Ayubu anapigwa fedha, watoto, nyumba, aliyehusika alikuwa ni yeye mwenyewe, ni Mungu wala sio Mungu. Shetani alikuwa na hoja, akasema, sikiliza, Ayubu ana kiherehere sana, anakupenda wewe kwa sababu kila kitu kipo. Akasema sasa mpige mzee Swai. Mzee Swai Mungu akakuimarisha afya, sema amen. Mpige, lakini roho yake usifanye iache. Shetani alikuwa na madai kutaka kuonyesha imani ya Ayubu kwamba haijaegemea kwenye vitu. Wacha nikutie moyo, ukiokoka usijenge msingi kwenye vitu, usijenge msingi kwa watu, jenga msingi kwa Yesu Kristo, ndiye ambaye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Hata usiegamie kwa kachumba au mchumba, anaweza kuondoka, anaweza kufa kabla hujafunga ndoa, lakini Yesu amekufa akashinda kifo na mauti. Yeye ndiye shujaa wa kweli, huyo ndiye uweke tumaini lako kwake. Uliza wanaopata Irani, wanaopata Israeli, wamewekeza kwa miaka mingi, anaondoka kwa dakika 0. Kiburi chetu sio vitu tulivyo navyo, jeuri yetu sio watu tulio nao, jeuri yetu ni Mungu peke yake. Shetani ana nguvu kwa wasio na nguvu. Hujanielewa. Shetani ana nguvu kwa wasio na nguvu. Shetani hana nguvu kwa walio na nguvu. Na kuombea neema ya Mungu upokee nguvu ya kumshinda shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Hatujitii nguvu na hela, hatujitii nguvu na vitu fulani fulani, tunatiwa nguvu na yeye. Lo, nasoma kwenye mtandao mtu fulani wa BOT amefariki. Sasa kama watu wenye mahela nao wanaweza akafariki. Hata wasomi nao wanaweza kafariki. Tumesikia ile issue ya Kigoma. Wewe Jerome simama. Jerome Matias. Wale ndugu zetu waliokufa Kigoma wale umewasikia? Madokta wa serikali wanaenda kufanya chanjo, wanaweza kuelimisha habari ya bima, wakapanda kile kivuko kimtumbwi, wameenda wanarudi sasa, umauti ukakuta pale pale. Ulikuja wimbi kali likapiga chombo, chombo kikazama. Ninakutia moyo mwenye Yesu, dhoruba zitakuja, mawimbi yatakuja, lakini mwenye Yesu utakuwa salama, mwenye Yesu utakuwa salama. Tumemkimbilia Bwana ili tusiaibike milele, tumemkimbilia Jehova ili tusiaibike milele. Kama ni wewe sema amina. Wewe kifafa. Sio kama mnanielewa? Kajaribu kadoka naye akakupisha kutoa nje. Kasi kutoa nje. Kumbuka siku moja upako ni waambia siku moja ulitembea. Yona akapiga mabata akapiga afa akatoka nje. Katoka nje kama mkuta dogo amatesha. Chanzo cha tatu cha majaribu ni Mungu. Sema ni Mungu. Sema ni Mungu. Sasa Mungu kama ananipenda, kwa nini anipe majaribu? Na walimu wote msimame hapa. Sijamuona Nyamke. Simameni walimu. Mnafundisha sekondari, msingi, simameni.
Sara Mpole nani? Ponda, wewe si Ponda? Mrs. nani Ndosi, mama mkongwe wa pale Jangwani. Eh? Eneo la tatu nimesema chanzo chake ni Mungu, ni kipimo kwa watu wake. Si kwamba hatupendi, anatupenda. Akikupa milioni 10 mzee Mwangata au Fidelis Mwangata, milioni 10 sahi, anakupima. Kabla hajakupa milioni 10 anakupa 20,000. 20,000 zaka ngapi? Si 2,000. Sasa anakupa milioni 10. Milioni 10 zaka yake ni milioni ngapi? Moja. Ndio watu wanaanza kizunguzungu. Mwambie mwenzako anaanza kizunguzungu. Milioni 1 yote yote nipeleke zaka. Lakini wewe umesahau una milioni ngapi? 9. Hivi mwenye faida ni nani? Ni wewe ama Mungu? Kati ya mwenye milioni 9 na milioni 1, nani anashika nyingi? Mwenzako wewe, hivi hata nafsi haikubidi kweli, kwa unakula zaka wewe? Mfano sio wewe hauli. Unapofanya kitu fikiria kichwani. Watoto wa Mungu aseme amen. So Mungu huruhusu tupite kwenye nyakati ngumu kama vipimo kuonyesha namna tunavyompenda, namna tulivyokomaa kwenye imani, namna tunavyomdhihirisha Mungu wetu. Semeni amen. Naona tukatoka nafunga mlango sio katika jina la Yesu, mlango wa kiroho. Sote wa Mungu aseme amen. Sababu unajua kwa nini Yesu aliomba maombi haya mara tatu yale yale? Ikiwezekana kikombe hiki Baba kiniepuke. Wapendwa, ukiona mwenzako anapita muombee. Narudia tena, ukiona mwenzako anapita muombee. Kaiwanga alinipigia simu juzi. Ilikuwa saa ngapi? Sana. Wengine wanaenda kwa hiyo asema mwingine ametenda dhambi. Sio kweli, sio kila pito limetokana na kutenda dhambi, sio kweli. Na mimi ninachozungumza ni lile pito la tatu nalohubiri alilonipa Mungu. Sihubiri pito lako, sihubiri chanzo chako, sihubiri chanzo cha shetani. Nahubiri Mungu akiruhusu mtu apite, huyo mtu ndugu yangu akitoka, ukikutana naye utaona aibu katika jina la Yesu. Utaona aibu. Na waombea neema ya Bwana awaimarishe wanaopita ng'ambo ya pili, maana kuna furaha, kuna asali, kuna maziwa ng'ambo ya pili. Wewe chonga mdomo, zamu yako inaweza kawa inakuja. Huo ndio ukweli. Sio Mungu. Wewe sio Mungu. Mwache apite, na mimi nishone mdomo wangu kimya, maana nisiye nikagombana na aliyeruhusu mtu akinywe kikombe. Kikombe hiki ikiwezekana kifanye nini? Ndani ya pito la Yesu kulikuwa na mapenzi ya Mungu. Kuna mapito ndugu yangu, watu wanapita kwa sababu mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini tunapita? Ni kwa sababu Mungu anatupenda. Anataka tukomaze katika nyakati ngumu. Semeni amen. Hilo tu. Ameruhusu upitie kwa sababu anapenda, anakupenda. Sababu ya pili, kwa nini Mungu ameruhusu upite kwenye nyakati ngumu? Kwa sababu amekuamini. Watu wasikuamini wazee wa kanisa, lakini kama Mungu amekuamini, tembea nayo Jehova aliyekuamini. Nasema tena, wakati mwingine mume wako anaweza sikuamini, jirani yako anaweza sikuamini, lakini Mungu akiwa kwambia inua ua hili, hata kama ni zito, ameona unaweza kuliinua ua hili. Kama ni amina, sema amina. Kuna majaribu ya mchungaji mshirika yaweze, kuna majaribu ya mzee wa kanisa shemasi yaweze, kuna majaribu.
Alafu unakwenda kumwaibisha pasta, unamwaibisha Mungu. Watoto mpo? Tumejitoa sadaka kwa ajili yenu, msituangushe. Sema amen. Mjitunze, lakini pia mpambane kwenye masomo yenu. Sababu ya tatu, kwa nini Mungu ameruhusu upite kwenye nyakati hizi ngumu? Ameruhusu upite kwa sababu nimesema jambo lingine, ameona unaweza. Kila mtu ana kikombe chake. Halo? Kila mtu ana kikombe. Na kwa kadiri, nilikuwa namsikia mtu mmoja siku moja akafundisha kitu kizuri sana. Akasema, nisikilize, kama hujawa tayari kuzikumbatia baraka usiombe baraka. Hujanielewa. Uone neno Mungu nipe mtoto wa tano, wa nne au watatu ni watunzaji. Kabla hujaomba Mungu akuongezee uzao, hawa wawili ni watunzaje? Atamtunza Mungu, atawatunza Mungu mwenyewe. Huo ni uongo, wewe ni watunze. Sasa akasema kabla hujaomba baraka ziongezeke, omba neema ya kuzishikilia hizo baraka. Kwa nini? Kwa kadiri unavyoenda viwango vikubwa vya kubarikiwa, ndivyo na vita na mishale ya moto na majeshi wabaya yanavyoongezeka kwako. Alafu nataka kuomba maombi ya mwaka juzi, acha utoto. Nasema tena, acha utoto. Mimi mpaka juzi tumbo lilikuwa linaniuma sana. Kwa nini linaniuma? Nilipanga kuhubiri pale Kibamba wiki lijalo, kongamano la misheni kwa mzee Kiamba. Nikajitia moyo, nikasema hapo kwanza natoka Galilaya nitaenda hapo, alafu kanisa lenyewe kama la kwangu twa. Nikajitia nini? Moyo. Siku mbili zimepita nikaona kitu kimepinduliwa. Nikapigwa simu toka jimboni. Pastor, wewe unatakiwa kuhubiri sio kule Kibamba, unaenda Kawe Jiji. Mpaka siku hiyo mpaka leo. Hata jana nitoka kutoa notice pale. Naingia mlango utoke. Na waza sipati majibu. Nafikiria lile kanisa watu zaidi ya 1000 na kitu lile. Siendi kwa sababu tu ninahubiri wako kuhubiri pale, naenda kuambia nini? Mfano wangu wewe simama, unafundisha sekondari. Mfano wangu wewe simama. Unajua gharama za wanazolipa watu tofauti. Wewe unafundisha nursery, wewe unafundisha sekondari, primary simama. Wewe mwenyewe ukimuuliza Mama Ndosi gharama anayetoa yeye na wewe vitu hivi tofauti. Njoo muulize na Judy. Kwanza kufundisha sekondari, hiyo ni habari nyingine. Amen. Na huku vifua vimeanza kufanya nini? Kupanda. Huku tatu ndevu tunaanza kuchomoza. Ndio jamaa anasimama. Kwa hiyo akisimama kuwakilisha somo lazima jipange tofauti na huyu. Ndio kwenye maisha tunavyoyaendea. Huwezi kutaka viwango vikubwa vya baraka alafu viwango vyako vya Mungu vikawa kwenye viwiko vya miguu, hautatoboa, watachezea biashara yako. Nimwambia jana hapa, niwaambia mke wangu Jumapili kwenda kwake, nilikuta mama anashuhudia ushuhuda, mtu mmoja wa dini fulani, sisemi hapa, kule Kiwalani aliloga matembele. Hiyo ndio dunia tulionayo. Yaani kuna mchawi anapoteza muda kuloga matembele, kisha yamechanua sana. Na yule mama ni mstaafu wa serikali. Wachawi waogopi umefika mpaka PhD ngapi, wewe una masters ngapi, wewe ni prof au sio profesa, wanakuangalia sana. Kiwango chako ndicho kitawakimbiza wachawi, kiwango chako kitawahamisha wachawi. Lakini ukiwa mbugila mbugila kwenye wokovu, hautoboi, hautoboi. Ukipanga hivi wanapangua, ukipanga hivi wanapangua. Wewe kula Januari mpaka Disemba, wewe kubugia tu. Mkomoe Kangalawe. Ila Cha moto. Cha moto. Wewe tenda tubugia dhambi, tulia. Yale matembele yakakauka wapendwa yote. Vikabaki vile viduchu viduchu. Halafu wewe ufungie hata biashara yako hata siku 21 hauendi, hata siku 3 hauendi, hata siku 7 hauendi. Yule mama akaenda kwa siku ngapi mke wangu? 3. Anafunga ile matembele yake afanye nini? Yarudi tena. Na kuombea neema ya Mungu. Funga kwa ajili ya ndoa yako, funga kwa ajili ya watoto wako, funga kwa ajili ya biashara yako. Wewe Karimu, utashangaa wateja wanakuja. Nini kimetokea? Mtaa unaokaa mpendwa umechanganyikiwa, changanyikeni hiyo. Wewe toboa Jumapili kwa Jumapili. Aliporejea siku 3, matembele ukweli, kumbe na matembele anasikia na Mungu anasikia na kwenye matembele. Yakaanza kustawi. Hebu sema kustawi. Akaja yule mama aliyeloga matembele, akamwambia mama, nakuja ukweli, mimi ndio yule nililoga matembele yako. Sasa nisaidie tu, ninaomba nisamehe. Ila nachokwambia una Mungu na Mungu wako usimwache. Lazima watu wajue tuna Mungu. Namaliza, watu wajue una Mungu, lakini lazima ujue biashara yako inatafutwa, lazima ujue ndoa yako inatafutwa, lazima ujue watoto wako wanatafutwa. Nini cha msingi? Pandisha viwango, pandisha viwango, pandisha viwango. Kama ni maombi, pandisha. Kama aliyeroga matembele sasa hivi yuko kanisani. Yupo? Niwaambia sababu gani na watu wana Mungu anaruhusu tupite? Ila ajue uwezo wako. Sababu nyingine ni kwa haraka, ili Mungu apokee utukufu, ili Mungu ajitwalie nini? Umemwona mtumishi wangu kama Ayubu. Namaliza. Kama Ayubu. Lakini jambo lingine, kwa nini Mungu ameruhusu tupite? Ili tutengeneze ushuhuda. Haleluya. Ukiona mtu ana ushuhuda, kuna mahala ametengenezwa na Bwana, na yeye Bwana na yeye akakubali kutengenezeka. Sababu ya sita ambayo ni ya mwisho, Mungu anaruhusu tupite katika mapito au katika nyakati ngumu ili kutuimarisha na kutukomaza katika imani. Anamwambia Petro, nisikilize, utakapoimarika Judi, imarisha na wadogo zako. Utakapoimarika Kangalawe, imarisha washirika. Hata tukiimarika wewe, imarisha na kina Joji, imarisha na mme wako, na mme wako kuimarishe wewe. Wenye ndoa tuna utakapoimarika kawaimarishe na wengine. Sasa mama, kama dishi limeyumba, watoto wanafanyaje na wao? Dishi naona fanya nini? Linayumba. Kama mama dishi limekaa vizuri, watoto wanakaa fanyaje? Nini cha kufanya basi hapo katika nyakati ngumu? Jambo la kwanza, jazwa na Roho Mtakatifu. Andika kwa haraka. Tafuta kujazwa Roho Mtakatifu. Alafu niletee chombo cha matoleo hapa, nitaomba pia. Jambo la pili, kubali, iambie akili yako, mimi sio wa kwanza kupita nyakati ngumu. Iambie, jisemeshe. Hakuna jaribu geni, anasema kama ilivyo kawaida ya wanadamu, majaribu yanakuwepo. Haleluya! Jisemeshe akili, niko tayari kwa ajili ya kutoboa, niko tayari kwa ajili ya kupambana. Jambo la tatu, omba neema ya Mungu ikushike, ikuvushe wakati wa nyakati ngumu. Jambo la nne, omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya. Jambo lingine la tano, omba Mungu akupe watu sahihi watakaosimama na wewe wakati unalia, wakati uko kwenye nyakati ngumu. Wapendwa, tunahitaji watu. Haleluya. Tunahitaji watu na sio kila mtu. Mungu akuletee watu walio sahihi. Lakini jambo lingine, usiyumbe.
Katika msimamo wako wa imani. Lengo la shetani wakati mwingine ni uyumbe kwenye majaribu, uyumbe uache imani. Kamwe usikubali, narudia tena, andika ya sita hiyo, usikubali kusujudia vitu, watu, kwani vyote ni vya muda. Namaliza, usikubali kushuhudia vitu. Ukiinama tu nikusujudia nitakupa. Yesu akamwambia, nenda zako shetani, imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Hata kama watu wana vitu, kama wanataka kupeleka shimoni, achana nao. Sema amen. Hata kama huna vitu, kuna wakati Mungu atakuletea vitu. Saba. Saba. Usiogope jaribu. Namalizia na la nane. Wakati unapopita uwe ni wakati wa kunyamaza kimya. Narudia tena. Uwe ni wakati wa kunyamaza kimya. Kusema sema kwingi kutakukosesha wewe na Mungu wako. Halo. Nimesema usifanye nini? Usiogope. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Na nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, nitaogopa mabaya. Nitaogopa mabaya. Kumbe ndio anavyosema, tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya. Kwa nini nisiogope mabaya? Anasema maana wewe uko pamoja nami, na gongo lako na fimbo yako yanifariji. Mchungaji Kangalawe anaweza siwepo kwenye pito lako. Kuna sometimes anaweza asishughulike na pito lako, lakini Mungu anashughulika. Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna wakati nasafiri mchana, nasafiri usiku. Mungu hajawahi safiri. Mungu hajawahi safiri. Usiogope, usiogope. Tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, tutatoka kama mashujaa, tutatoka kama washindi. Haleluya, haleluya. Mwisho kabisa, alafu nasimama. Huo ndio wakati wa kuombea jambo pekee lililokushika. Usiguseguse hapa pale. Kuna jambo limeushika, kuna ombea.